Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wakati nilipokuwa nikivuka katika huu mto pamoja na ndugu zangu, nikakumbuka kaula Allahi ta'ala, wajawazna bi bani israila al-bahr faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Katika aya hii nimepata mafunzo ya kwamba namna ambavyo tulikuwa ng'ambo tukaweza kuvuka mto huu ambao mnaona maji ni machache, lakini huwa yanajaa mpaka hapa tuliposimama. Nikakumbuka kwamba mto huu ni sawasawa na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kivipi? Ni juzi tu tulikuwa ng'ambo mwezi wa Shaabani, sasa hivi tuko ng'ambo ambao ni mwezi wa Shawwal. Hapa katikati ni mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, namna watu walivyokuwa wanavuka ni sawasawa na watu wanavyokuwa wanavuka mto. Tusisahau ndani ya mto kuna wanyama, ndani ya mto kuna mamba, na hao wote yatarabasuna bika dawair. Ukiteleza na maji pia anaweza akakupeleka akakuua. Kwa mwezi wa Ramadhan ni sehemu ambayo ilikuwa inafaa mtu uwe makini ili usiweze kuingia katika maasi. Usiwe ulikuwa na raha katika mwezi wa Shaaban, labda ulikuwa na muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati unavuka mto ukawa makini sana, ukajiepusha maasi mpaka ukaweza kuvuka mto. Sasa hivi uko ng'ambo katika mwezi wa Shawwal, ndipo umepata nafasi ya kutenda maasi kama Banu Israil walipoonyesha ucha Mungu wakati wanavuka mto pamoja na Musa, lakini walipovuka tu wakafika ng'ambo, wakaona watu wako wanamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako wanaabudu masanamu. Wakamwambia Musa, ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum aliha, tunakuomba na wewe tutafutie Mungu tuwe naye, tuwe na sanamu la kuabudu kama ambavyo hawa jamaa tunaona wako na sanamu la kuabudu. Tukamwambia hakika nyinyi ni watu waovu kabisa. Uovu wenyewe ni ule. Ujinga uko wapi? Ujinga ni kwamba ni juzi tu, ni asubuhi tu ambayo mlikuwa mnapata tabu, hamjui namna gani mtavuka mto. Na ni juzi tu ambayo tulikuwa tunapata tabu, hatujui namna gani utavuka mwezi wa Ramadhani. Sasa alhamdulillah, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Mwezi wa Ramadhani tumevuka, leo ni tarehe 1 Shawwali, sio kwamba tumepata peke yetu kutenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rabbu jamii azmina, ni mola wa zama zote, ni rabbu jamii al-amkina, ni mola wa sehemu zote, ni rabbu jamii al-khalq, ni mola wa viumbe vyote. La khaliqa siwa, hakuna muumba isipokuwa ni yeye peke yake. Fa'buduhu, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na tusitenge zama maalum kwamba hizi ni zama za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na hizi ni zama za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala lahu junudu samawati wal ard wa min junudihi alma, miongoni mwa askari wake ni maji. Kwa hiyo tutumie fursa kama hii iwe ni sababu ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.